Tunamuona binti anakimbia, alipofika mbele akainama. Alipogeuka nyuma aligundua yule mwanamke sio binadamu wa kawaida, ni nyoka.
Jesus.
Upande wa nyuma mtu na mpenzi wake wanashangaa, inakuwaje mtu anakuja mbele yao anainama? Kwa mara nyingine binti anainama ili aweze kuhakikisha. Matokeo ni yale yale, binti hakuwa binadamu wa kawaida.
Jesus.
Huyu binti naye ana nguvu na uwezo usio wa kawaida, ndio maana amefanikiwa kuyaona yote haya. Taratibu alirudi nyuma akamwambia, mheshimiwa, kama utojali naomba tuongee mara moja. Jamaa akasema, uongee na mimi? Uongee na mimi nini? Kwanza ni adabu gani ya wewe kuja mbele yetu unafika unainama? Unaleta picha gani kwa mpenzi wangu? Binti akasema, samahani, ila ni muhimu sana. Jamaa akamuuliza mpenzi wake, wewe unamuelewa huyu? Binti nyoka alisema, mimi ndo simuelewi kabisa, kwanza anaonekana kachanganyikiwa. Au anakutaka? Binti aliendelea kuomba aweze kusikilizwa tena, sio kwa nia mbaya. Mwamba akamwambia mpenzi wake, kwa kuondoa hili tatizo ngoja nimsikilize hiyo dakika moja. Nyoka akasema sawa, ila iwe dakika moja kweli.
Vanillah.
Binti alivyomwambia yule mwanamke sio binadamu wa kawaida, mwamba alicheka sana. Akamwambia, mwanamke mzuri namna ile anawezaje kuwa nyoka? Una akili kweli? Binti akasema, niamini mimi kwa faida yako, kama uamini shika hii hapa. Hakikisha ukipata nafasi unamvesha shingoni, utapata majibu hapo hapo. Nyoka aliingilia kati na kumwambia, dakika moja uliyoomba imeisha, potea. Binti naye aliondoka zake. Jamaa naye anamzugazuga, anamwambia huyo hana cha maana, mimi naona tuachane naye tu. Walifika mpaka sehemu hii hapa, ila jamaa leo alikuwa na swali kwa mpenzi wake. Alimuuliza, hivi baby, kwa nini kila tukitoka out tunakujaga tu sehemu zenye mapango na ni sehemu ambazo hazina watu wala huduma yoyote kabisa? Alimjibu akamwambia, mimi sipendi sehemu yenye makelele wala watu wengi sana, napenda sehemu kama hizi tu. Au wewe upendi? Jamaa akasema, hamna, mimi napenda, sema nitaka kujua tu. Alafu leo nina zawadi yako nzuri, nataka ufumbe macho niweze kukupatia. Binti akasema, wow, zawadi, sawa, nitafurahi sana. Alifanya kumvalisha kama alivyoambiwa na yule binti, kisha yeye akakimbia pembeni kusikilizia mchongo.
Jesus.
Alichokiona hakuamini, alirudi nyumbani faster, na hapa amefuata nguo zake. Anachotaka ni kwenda nje ya mji mbali kwa mjomba wake, na kutoka hapa mpaka huko kijijini anatakiwa kutumia usafiri wa treni. Bila kujua nyoka alirudi na kuingia katika begi lake.
Leo kazi ipo.
Vanillah. Vanillah wa Boko.
Alifanikiwa kufika mpaka kwa mjomba wake, ila mjomba wake alishangaa kuona ugeni wa ghafla. Alimwambia mjomba, nitakwambia kila kitu, hebu kwanza peleka begi ndani. Ehe, mjomba wangu, nielekeze nini tatizo? Akamwambia mjomba, bwana, kweli tatizo lipo. Na upande wa pili yule nyoka anachomoka kwenye begi, balaa lingine jipya linaibuka. Huku jamaa anamwambia mjomba, niache kwanza nipumzike, nitakuelezea kila kitu, hata usiwe na haraka. Mjomba akamwambia basi sawa, wewe jisikie upo nyumbani na shangazi yako bado yupo kule shamba, na hapa ni kama kwako mjomba, jisikie uko nyumbani. Mwamba akasema sawa mjomba, nashukuru. Kwa bahati mbaya yule nyoka anaelekea usawa wa miguu ya mjomba. Kama bahati yule binti aliweza kufika na kutoa msaada wa haraka kwa mjomba. Mjomba haamini kama amepona. Binti naye anaangalia nyoka alipoelekea. Nyoka naye anamuona, ila binti aliamua kumfuata huko huko. Nyoka alipoona anafuatwa akaamua kukimbia. Nyoka alipofika hapa akaona, huyu mpumbavu bado ananifuata tu, akaamua kujificha. Binti naye akafika, akaangalia huku na kule amuone, akasema huyu kaenda wapi? Asintanie. Binti Aliendelea kumwadhibu pale, lengo lake ni kumteketeza kabisa. Hapo mwamba ndo anamuelekeza mjomba, anamwambia unamuona yule? Yule ndo chanzo cha mimi kuja hapa. Yule ndo nyoka alokung'ata na sijui hapa kafikaje. Binti naye alimaliza kazi, kilichobaki ni nyoka kuungua na kuteketea mazima. Ulikuwa nami mwanzo hadi mwisho. Naitwa Jizo Mastori.